Watoto wa mjini ambao wanajisifia oh, na macho matatu sijui na nini, lakini mimi nina macho saba. Kwa hiyo ninaweza kuona vitu ambavyo havionekani na vitu ambavyo vinaonekana. Naweza nikaona vitu vya ardhini na visivyo vya ardhini.
Sawa kaka Chandimu, basi tusaidie, kama umeshajua jambo letu ni nini, tunaomba utusaidie, tunaomba msaada wako.
Mkojani yupo na wala hajapotea, yupo sehemu salama kabisa.
Sasa kaka Chandimu, samahani, lakini ungetuonyesha sehemu alipo labda, au ungenirudishia tu mume wangu.
Mkojani yuko sehemu moja ya mbali sana, amepeperushwa sehemu moja ya mbali sana, na aliyempeperusha ni jini Ruby.
Ruby?
Na amempeperusha kwa sababu ya kitu kimoja tu, mimi nilivyomvua pete na ndoa yako wewe na Mkojani ilivyopita, alikasirika sana. Ndio maana akaamua kumpa Mkojani adhabu ya kumpeleka katika mji wa mbali sana.
Sasa kaka Chandimu, tunaomba utusaidie, tunampateje pateje au tunamrudisha vipi yani?
Kwa hiyo kaka Chandimu, Jini Ruby bado ananifuatilia?
Lakini Jini Ruby bado yupo na ana hasira kali sana. Na hata huo upotevu wa Mkojani una sababu. Na sababu yenyewe ni ule binti aliyekuja kumchukua Mkojani kipindi nyinyi mnakula.
Ndiyo. Ni yule binti Mbwitu.
Mbwitu?
Ndio alokuja kumchukua mume wangu. Anachokiongea kaka Chandimu ni kweli kabisa.
Sasa mimi kitu cha kwanza ambacho nitataka kuwasaidia na kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu ni mimi kwenda kwanza kumfuata yule binti Mbwitu, na nikajua vizuri na niende kumuuliza vizuri ili kuna vitu niweze kuvifahamu, ndio nitajua jinsi ya kumrudisha Mkojani katika mji huu.
Asante kaka Chandimu. Asante sana. Naomba unisaidie.
Hampaswi kunishukuru mimi hata siku moja. Mtu anayepaswa kushukuriwa ni Mungu peke yake.
Kweli kaka Chandimu, lakini pia Mungu kakutumia wewe. Kwa hiyo lazima tukushukuru pia.
Bwana, msinisifie sana bwana, mkinisifia mimi mwili unanyevukwa. Nitawasaidia.
Asante sana. Tunashukuru kwa hilo.
Baridi, shega, utawala.
Mama nikiwaza ahadi turogeana na katumai tumai tuma tumai tuma kamesha wolewa. Ha? Mbona kamurango kako wazi? Si nilikafunga kamurango hapa. We, oya. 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 Kameenda wapi aka kameenda wapi? Kameenda wapi? Bwana we vipi?
Safi za mida.
Unatoka bila kuaga unaenda kuzurura wakati unajua mimi nimekuhifadhi hapa. Na wakati unavuta kakumbukumbu ukumbuke wapi ulikotoka.
Mimi nilivyokaa huko ndani muda mrefu nikaona niko peke yangu, jumba kubwa halina video, huna hata redio, kumepauka pauka tu, nikasema nitoke nzurure zurure, labda naweza nikarudisha kumbukumbu. Nikazunguruka zunguruka kutafuta tafuta magazeti pia nikakosa, nikatafuta vijiwe vya kahawa nikavikosa, ndo nikawa napita pita kunyosha nyosha mwili, ndo nimerudi.
Wewe unajua kabisa mimi nimekuokota kwenye kakichaka kule. Nikasema nikupe kahifadhi upate kamuda kakufikiria, labda kakumbukumbu ka kwenu katakuja nikupeleke kwenu.
Lakini sasa unatoka mwenyewe unazurura. Sijatoa taarifa kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa. Sijatoa taarifa kwa katibu kata. Sijatoa taarifa kwa mtu yoyote. Na wewe kwenu upajui. Sasa wakikukuta huko hapo wakikukuuliza umetoka hapo utasemaje? Au nimefanya kakosa kukokota pale kwenye kakichaka?
Hapana, yani umefanya jambo la maana wakati nipo kwenye usingizi kwa mbali. Kulikuwa na sisimizi kibao wanatafuta shimo lao. Yani kila nikijipukuta naona wapo hapo tu sielewi. Ndio nikasikia kwa mbali. Umepatia bana. Umepatia mzee wangu.
Ndio utaki sasa kutoka bila mimi. Ukitaka kutoka tunatoka wote, tunatembea kidogo unarudi. Lakini ukitoka mwenyewe sasa wakikukamata afu wakianza kuuliza unaniweka mimi kwenye matatizo.
Na kumbe hapa kutembea peke yangu kosa eh?
Sio kakosa. Kakosa wakikuuliza umetoka wapi? Huna kakumbukumbu kokote. Kwa hiyo tulia kwanza, kaakili kakirudi, ukikumbuka ulikotoka, mimi nakushift na kupeleka. At least ungekuwa unajua kwenu. Kwenu wapi?
Ehe, hapo sasa. Mimi mwenyewe sijui nimetoka wapi, kwani kwetu wapi? Maana sielewi.
Iya sasa. Au nikutumua sasa hivi?
Sasa hata ukinitimua unanitimulia wapi?
Au unapoelekea, kama ukiambiwa elekea hivi elekea huko huko. Ukiambiwa elekea hivi elekea huko huko. Utakapotokea ndio kwenu huko. Mimi sipendi katabia yako kutoka bila ruksa yangu. Ukitaka kutoka tunatoka wote, tunatembea kidogo tunarudi. Kutoka peke yako ni hatari kwangu. Sawa?
Sawa sawa.
Usirudie tena bwana.
Sawa sawa.
Wewe vipi bwana wewe? Wewe umehifadhiwa bado tena unaanza kutoka kuzurura.
Hey, kibaba kina masimango hiki. Yaani ndani ya masaa kadhaa na masiku tayari leo nishaanza kupungua leo. Kila akitoka ananisema, nikirudi ananisema. Laiti ningekuwa najua njia ya nyumbani kwangu. Wala nisingekubali kusema sema hivi. Sasa jamani, mimi nimetoka wapi? Na mimi ni nani? Na ninaelekea wapi? How much?
Mbwitu, mimi nadhani unanijua vizuri tu Zena na huyu Mariamu. Tumesoma wote darasa la kwanza shoga yangu mpaka tumemaliza wote. Sisi tumekuja hapa tunataka kujua ukweli tu. Maanake unajua lako ndo letu. Mpaka mabwana zako tunajua, mabwana zetu tunajua, au uongo shoga yangu? Kwa hiyo naomba tu tuambie ukweli ilikuwaje.
Unajua mimi mpaka sasa hivi sijui niwaambie nini. Hizo shutuma kwanza, shutuma gani ambazo mnaziongelea hapa?
Mbitu shoga yangu, wewe ndo ulijulikana mara mwisho ulikuwepo kwa Mkojani mpaka kapotea. Kwa hiyo naomba tu tuambie ukweli, maana kijiji kizima sisi wanashutumu sisi kwa sababu sisi wewe ni rafiki yetu.
Sikia Mariam, nikwambie. Sijui mnanielewa. Nyinyi sio kusema ndo watu wa kwanza kuja hapa. Hapa wamekuja watu wengi wengi tu. Kila mtu akija anaongelea habari za Mkojani, habari za Mkojani. Mimi sijui chochote. Kwanza mkae mlijue hilo. Sina urafiki na Mkojani wala sina mazoea naye ya hivyo. Kusema mimi nitaenda kwake nikafanya nini kwake? Mimi nikikutana naye barabarani ni baba ni kaka yangu, tunasalimiana, imeisha hiyo. Hata kwake sijui hata mlango wake upoje. Kwa hiyo msije kuniambia mimi eti nimeenda kwa Mkojani nimemchukua Mkojani, sio kweli. Yaani msiforce kufanya kitu ambacho mimi sijafanya.
Kuja watu wengi sio shida hapa. Kwa hiyo kama unavyoficha wao na sisi ndo wanatuficha hivyo hivyo. Mbona unakuwa muongo sasa hivi wewe?
Mimi muongo?
Ndiyo muongo. Kwa nini usituambie ukweli?
Sikia dada, sawa eh? Yaani usiforce kuniingilia mpaka ukajua mimi kiasi gani nilivyo. Nimewaambia mimi sina chochote na sijui chochote. Kama mnaona vipi urafiki uishi.
Sawa tu.
Urafiki uishi, nani anaogopa sasa? Kwanza nani atakuwa rafiki na wewe?
Maskini mimi Laula, nimekukosea nini Mungu wangu? Mbona kila siku ni mimi tu? Mwanzo changamoto ilikuwa ni kuhusu ndoa yangu, jinsi gani naweza nikaipata. Nimefanikiwa kupata ndoa, lakini mbona nakutana na changamoto nyingi sana ambazo kwa nguvu zangu mimi siwezi. Ee Mungu wangu, niangalie mimi mja wako, nisimamie kwa kila hatua.
Pambana na mimi baba, peke yangu mimi siwezi. Nionyeshe njia ya kuweza kumpata mume wangu, lakini pia naomba pia unirudishie shemeji yangu, nimewazoea sana. Ee Mungu, nakuomba baba, nitie nguvu. Imani yangu ni kwako, najua nitaweza. Kwa msaada wako nitaweza. Laula sijazaliwa kwa ajili ya kushindwa. Laula umenileta kwa makusudio yako. Nitapambana kwa msaada wako, nitafanikiwa kuwapata wote na watarudi nyumbani tena wakiwa salama.
Vipi bwana?
Mimi nitokako kaka kwema. Ila sasa katika tembea tembea zangu nikapita kwako hapo nikusalimie.
Ndio.
Sijakukuta, nimemkuta mgeni tu pale. Lakini mgeni wenyewe simtambui kaka, yule nani?
Wewe umekuta kajitu kale pale. Kwani kuna katatizo?
Tatizo kaka hakuna, isipokuwa sasa mgeni yule mi kwangu kama ananitia shaka hivi. Kwa sababu mgeni ambaye mimi simfahamu, hata ongea yake yenyewe pia mie siijui. Yaani kama mtu ambaye amechanganyikiwa hivi, ndio maana nakuuliza kaka, mgeni yule wewe nani yako? Sasa kaka, mimi nataka nikwambie jambo moja. Yule mgeni yani alivyokuja, mi taarifa hizo ninazo. Kwa sababu huko mtaani kote wanamzungumzia tu yeye. Kwa sababu wewe umemweka mgeni nyumbani kwako bila kutoa taarifa kisheria.
Wewe kaujamaa usijali, kaujamaa kangu kakoje na yule usijali. Umeona? Kwa hiyo kale huyu akanatembea tembea kumbe.
Yule jamaa anatembea sana humo mtaani humo. Wanamkuta huko watu masokoni, vituo vya polisi, anatembea tu, anajiongelesha tu peke yake. Watu wanashindwa kumtambua vizuri. Lakini sasa inaonekana yule mtu anatoka kwako, alafu anakuzungumzia vibaya kutokana na huyo mtu wewe unamuweka tu ndani kwako bila sheria zozote. Ili wewe sasa kaka usipate tatizo, yule mtu mruhusu aondoke.
Sawa, kukaondoa nitakaondoa. Umeona? Lakini na wewe sio tena unapita mitaani huko tena huko unabwata unabwata unabwata. Mimi nitajua mwenyewe nikaondoe vipi. Sawa. Kama kanajitembeza hivyo ni hatari kweli. Lakini mimi ndio nitakayejua kataondoka vipi. Kwani kumsaidia mtu kazambi?
Kumsaidia mtu kaka sio shida. Ila kwamba shida inakuja unamsaidia mtu kisheria. Kesho na kesho kutwa yule anaweza akapata tatizo. Bahati mbaya anaweza akawa amekufa ndani kwako. Wewe hujatoa taarifa polisi au serikali za mitaa kama unakaa na mtu ndani kwako, hiyo itakuletea shida.
Ako kaswala kakufa kaondoe. Anayepanga ni Mungu peke yake, sawa?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Wewe cha msingi hapo kaswala kakufa kaondoe, alafu mimi nitajua kale nikaondoe vipi.
Mimi kaka naelekea hivi, mazai tushakutana hapa mimi na wewe. Koja tu mimi niondoke kwa nipige pige misele yangu.
Una kaela kakawa nikupe?
Kaka mtihani. Mtihani kaka. Usiri.
Na mimi nakutania sikupi. Haya poa.
Haya.
Haya usitangaze.
Sawa kaka.
Hodi. Hodi humu ndani. Hodi wenye huu mji.
Karibu. Karibu.
Asante. Samahani kidogo kama tunaweza kuongea.
Kama hutojali.
Lakini pia ingekuwa ni vizuri kama ungenipa salamu yangu.
Za asubuhi.
Kwani wewe kusalimia huwezi?
Yaani unataka nikusalimieje tofauti na hivyo?
Kwani mtu ambaye kamzidi mwenzake umri anapaswa amsalimie vipi?
Sasa wewe umenizidi nini mimi? Si tunalingana jamani wewe kaka, tena nikusalimie.
Ah, Unajua mbuzi kule nyuma ana kale kamkia kanako cheza cheza hivi, lakini mpaka leo hii bado hakajafahamika kwamba kanafukuza nzi au kanazuia sehemu zake za siri zisionekane. Ninavyoongea hivi kuna kitu kikubwa sana ambacho ninamaanisha, ambacho wewe kwa akili zako za kawaida huwezi ukakiona wala huwezi ukakijua, lakini historia inaonyesha kwamba ulishawahi kwenda kwa Mkojani na ukamchukua Mkojani na ukaondoka naye na mpaka leo hajulikani ni wapi alipokwenda. Sasa mimi kitu ambacho nilikuwa nakiomba kutoka kwako unielezee tu ili niweze kujua kwamba Mkojani yuko wapi. Nimekuuliza vizuri tu tena kistaarabu, kifriend match.
Sikia. Mimi sijawahi kwenda kwa Mkojani. Kama kuna kitu kingine ambacho kimekuleta tofauti na hicho, naomba uniambie. Sawa eh?
Basi sawa, kwa kuwa hiyo hutaki kunijibu, hebu naomba uniitie dada yako Zinduna humo ndani.
Sema ulikuwa na shida na dada Zinduna. Dada Zinduna. Dada Zinduna. Kuna mgeni wako.
Dada, habari?
Salama, kwema.
Ah, safi tu. Huyu mdogo wako kuna swali ambalo nilimuuliza hapa lakini akabisha, lakini ukweli ni kwamba huyu mdogo wako kashawahi kwenda kwa Mkojani na akamchukua Mkojani na akaondoka naye sehemu ambayo mpaka leo haijulikani ni wapi, yani alimtoesha. Nauliza kwa mara ya tatu, hujawahi kwenda kwa Mkojani?
Jamani kaka, nikwambie kwa staili gani? Mimi sijawahi kwenda kwa Mkojani na sina hiyo desturi.
Kachumbari msilio ugali, kachumbari msilio ugali, karanga mchezo wa meno, mtaniwe Kibu, mwacheni Kibu, mwacheni, msimtoe chawa, mwacheni Kibu. Msimtoe chawa, mwacheni Kibu, Father Bernard.
Mdogo wangu jamani. Mdogo wangu.